Choga. Ni mtoto wa tatu katika familia ya mzee Choga. Ninaishi majini na siishi katika ardhi hii ya wanadamu. Tom Chris, katika mizunguko yangu ya dunia hii, macho yangu yamekuona wewe. Moyo wangu umekuchagua wewe binadamu. Tom Chris, nakupenda.
Mm.
Ni kwa mara yangu ya kwanza napenda mwanadamu. Kwa vile mimi ni jini, natumaini utanipa jibu zuri na utanikubalia maombi yangu. Sitakulazimisha unipe jibu usiku huu. Nitakupa siku chache na unipe majibu sahihi. Tom Chris.
Naweza nikaenda?
Sijakosea kuongea haya,
Mm.
ninamaanisha.
Mm.
Hivyo basi,
Mm.
nitahitaji jibu langu na ninataka unipende kama ninavyokupenda.
Mume wangu, mbona umekaa muda mrefu kama mtu mwenye mawazo vile? Kuna shida kwani?
Mm. Hamna tatizo.
Huwezi kuniambia una shida kati mwenyewe nakuona kabisa. Yaani hali yako ulikopo nayo yote sio kama ya siku yote ulikopo nayo.
Oh. Wow. Mawazo yangu nawaza kuhusu shamba, mashamba yangu na mashamba ambayo nimegewa, na mvua hizi zinanyesha, naona kabisa ninaenda katika kutofanikiwa vile nilivyopanga.
Mashamba mume wangu tumekuwa nayo kwa muda mrefu na kama ukame tumepitia huko miaka na miaka, lakini hujawahi kuwa na mawazo kama ulikopo nayo leo. Yaani mawazo ya leo mpaka mwenyewe ikabidi nije nikuulize. Yaani upo tofauti na siku zote ambavyo unavyokuwepo.
Unataka nikudanganyie?
Hapana. Nakumbuka mimi ni mke wako. Shida yako ni yangu. Niambie tujue nakusaidiaje. Unavyonyamaza kimya na kuwa na mawazo peke yako, unaumia mwenyewe peke yako binafsi, inakuwa haipendezi kwanza.
Wangu, nyakati zinabadilika, sawa? Nishakwambia nina mawazo kwa ajili ya mashamba na mashamba ya watu na mashamba ya watu wengine. Kwa hiyo sasa wewe unatakaje? Hmm? Sawa, unataka tudanganyane?
Hapana. Yaani mimi ninachoamini kwamba kuna kitu unanificha mume wangu. Hutaki kuwa muwazi.
Baadaye.
Habari yako?
Salama.
Mbona unakuwa na hofu hivyo? Usiniogope. Tom, nakupenda.
Nikubalie ombi langu, usiumize moyo wangu.
Sawa, lakini mimi naye tuendane. Eh? Alafu na mke wangu.
Ninajua una mke, lakini hiyo sio sababu ya kunikataa mimi.
Sikia, mimi naye tuendane kikweli. Alafu wewe si binadamu, mimi binadamu. Siwezi kutembea na wewe. Siwezi kikweli.
Kwetu sisi hatujakatazwa kupenda binadamu. Mimi nishakupenda wewe Tom, na ukinikatalia ile, hata huyo mkeo unairingia hata kuwa salama. Cha muhimu unikubalie ombi langu na unipende kama ninavyokupenda. Ninakupa siku moja ya kutoa jibu sahihi. Nahitaji ndio na sio hapana.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
toka nje.
Abe. Niambie mume wangu.
Hivyo mwanamke, kwa nini wewe uelewi wewe? Hmm?
Mbona mume wangu sikuelewi? Kuna tatizo gani kwani?
Unaelewi? Sikia sasa kama unaelewi. Unatakiwa unaelewe hivi. Chukua mizigo yako ndani, uende kwenu. Kwanza sasa hivi mimi na wewe basi. Sawa?
Unasema
Wewe si unielewi? Eh? Na mimi sikuelewi, ina maana mimi naye hatuelewani ndani. Sawa? Kwa hiyo hatuwezi kuishi wakati mimi na yeye hatuelewani ndani. Fanya mipango uondoke kwenu mama. Sawa?
mume wangu mimi nimeshindwa kuelewa.
Ah.
Kwani nimekukosea nini? Kama nimekukosea basi naomba unisamehe mume wangu, nakuomba.
Wewe. Tumesema mimi na hatuelewani. Nakusamea nini sasa kama mimi na hatuelewani? Na hata nikusamee sawa, nimekusamea. Tunarudiana. Hatuelewani ndani, tunaendelea tunakaa ili weje sasa? Eh?
Lakini mume wangu mbona umebadilika ghafla hivi? Unaondoka tu muda uko upo vizuri tu.
Mimi sirudii mke wangu, sawa? Cha msingi hapa ufunge mizigo yako, uondoke kwenu. Nakupa muda wa kukaa hapa kwa kufunga mizigo yako. Sawa? Dakika 15 zinatosha.
Lakini mume wangu nitendaje nyumbani wakati wewe ndio mume wangu ndio umeniona umeniweka hapa nyumbani, tena kuelezea nini wazazi wangu?
Unasemaje?
Tena kuelezea nini wazazi wangu?
Unaenda kuambia hivi, sawa? Mme wangu kaniacha nimerudi nyumbani. Hivyo hivyo ndio tunakwambia. Sawa? Nakupa muda. Wewe. Wewe. Usipatane patane. Sawa?
Lakini mume wangu mpaka sasa hivi sijui kosa langu ni lipi.
Wewe. Ulishakwambia uchukue mizigo yako uondoke kwenu, mjinga wewe. Vipi? Ha?
Ni maana unajua ulichokifanya. Si umenifukuza mimi nyumbani.
Mimi nimekwambia uende nyumbani. Saa ngapi? Na lini? Muda gani? Hmm?
Umekuja tu umeniita na kuja na kusikiza unaniambia nenda kwenu, mimi sikuhitaji kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Umenikataa kama unifahamu vile.
Mimi nimekuacha wewe mke wangu. Eh? Na kuacha wewe kwa mpango gani? Hmm? Kwa taratibu gani nazokuacha wewe? Eh? Ni bwana sijakuacha bwana. Hebu ingiza vitu ndani. Rudisha begi ndani twende.
Leo ndo ile siku ya kunipa jibu langu, na jibu ninalolitaka liwe sahihi, maana maisha ya mkeo yapo kwenye jibu hilo.
Sawa, nimekubali.
Nimefurahishwa na jibu lako. Hivyo basi, kesho inatakiwa tukafunge ndoa kwa mganga, maana familia yangu haiwezi kukubali ndoa hii. Hata baba yangu hawezi kunifungisha hii ndoa. Tumeelewana?
Sawa. Ah.
Margarita,
Rabeka,
mwana wa jini mwenda na dunia, mitihani yeye alicha mtu na mina wambia nipatie miungi na njiwa. Margarita,
Rabeka,
Margarita, Margarita,
Rabeka, Rabeka,
nimeona ujio wako.
ujio wangu unaufahamu. Huyu ndiye yule nimpendaye.
Mitihani yeye alicha mtu na mina wambia nipatie miungi na njiwa. Mwanadamu,
Naam.
unataka kufunga ndoa na mwanajini?
Ndio.
Utaweza?
Nitaweza.
Margarita,
Rabeka,
umempa utaratibu? Mitihani alicha mtu na mina wambia nipatie miungi na njiwa. Mwanadamu,
Naam.
ndoa hii inatimizwa na kafara, tena kafara ya mtu wako wa karibu. Damu yake lazima ihusike kuwaunganisha. Ukiangalia kule namuona mke wako.
Mganga mke wangu.
Mitihani alicha mtu na mina wambia nipatie miungi na njiwa. Margarita,
Rabeka,
unajua leo ni lini?
Jumatatu.
Leo si siku ya utawala wako. Utawala wako ni siku ya Alhamis.
Tukutane Alhamisi saa 7 mchana tuweze kuja kufunga ndoa. Tumeelewana? Mitihani.
Mganga. Mganga, sikia bwana. Sawa? Mimi najua kwamba wewe binadamu mwenzangu na pia ni mwanaume mwenzangu, unaweza kunisaidia katika hili. Kikweli ndoa ambayo tunataka tufunge sasa hivi, au hiyo Alhamisi uliosema wewe, mimi sijaridhia hata kidogo. Na ukiangalia hii ndoa bwana, yaani huyu mwanamke mimi anachonifanyia ni hila tu. Sijairidhia wala sijaipenda. Ananilazimisha kwa maguvu, kwa mabavu, kwa uwezo wake wa kijini ananidhalimisha mganga. Mimi siwezi na sina uwezo kuishi na jini na kumuoa jini. Mganga, naomba unisaidie, mimi mwanaume mwenzio. Sawa. Katika hili mimi siwezi hata kidogo, hata suni siwezi. Naenda kuumia. Nakuomba unisaidie. Mimi mwanaume mwenzio bwana. Mganga, sijui unanisikia, sijui unanielewa. Nisaidie ndugu yangu. Ongea basi hata kitu. Unavyonyamaza kimya hivi unamaanisha nini? Natarajia mke wangu apate mtoto. Sasa hapa nikifunga ndoa na yule kuna nini tena? Eti. Au kweli?
Margarita, leo umevuka mipaka kuingia katika himaya ya Ngwena bila ridhaa yangu. Margarita, unanijua vizuri, lakini umesahau kama hapa watu wanaingia tu. Kutoka ni lazima mimi nitake utoke. Nisipotaka utoke huwezi kutoka. Margarita, kwenye mawili chagua moja. Umwache huyu mwanadamu akiwa huru au ubaki wewe hapa mpaka kufa kwako.
Lakini
Lakini mwanzo ugomvi, Margarita. Na kama utakubali kumwacha huyu, ni lazima ukale kiapo. Kiapo cha damu na zindunyi. Margarita,
sawa, nitamwacha.
nani mie nani wewe? Hivi mwongo mie mwongo wewe? Mwanadamu,
Na.
nenda ukaishi na mke wako.
Bwana Tony, wewe Tom vipi bwana?
Bwana. Vipi kibi?
Safi kwema.
Kwema.
Mbona uko kihai hai vipi kulikoni?
Ndugu yangu. Ndugu yangu hapo unaponiona nina matatizo. Sawa? Acha niwe nyumbani kwanza.
Hebu subiri kwanza, punguza hizo pressure zako. Ulipotoka huku mbona kama wewe una haraka kiasi ya kwamba unanitia wasiwasi ulipotoka huku.
Ndugu yangu, ni story ndefu sana. Tutaongea siku tukipata muda tutaongea. Sawa? Niache kwanza.
Sawa bwana Tom, mimi nimekuelewa. Vipi kuhusu ile swala langu kwanza?
Sawa.
Jambo langu lile, mzigo wangu vipi mpaka leo?
Ndugu yangu Kibindo, kuwa mwelewa basi sawa. Niache sasa hivi mimi nina matatizo, nina shida.
Nikipata muda na yeye tutaongea vizuri, sawa?
Sasa matatizo yako na hela yangu inahusiana vipi bwana Tomu? Na uliniahidi ukishapauza kama utauza mkaa wako basi utanipa hela yangu. Mpaka leo ni siku ya ngapi bwana Tomu? Au ulitegemea mimi hela yangu mimi wewe mimi sina kazi nayo? Ulikuja kwa huruma bwana Tomu na nikakupatia kwa huruma yako.
Kibindo.
Leo hii unashusha heshima yako ndugu yangu.
Kibindo, tatizo sio hela, sawa? Angalia ndugu yako sasa hivi nina matatizo. Siko yaani sio kwamba mimi sasa hivi niko salama kama unaona. Mimi nina matatizo makubwa sana. Tukikaa siku tukikaa vizuri, nitakusimulia na hela yako nitakupa siku yote.
Bwana Tomu, hivyo ukisema matatizo, kila mtu ana matatizo. Mimi mwenyewe nimekupa hela yangu kwa sababu nilikuwa wewe umeniwahi kuniomba. Mimi mwenyewe nina matatizo bwana Tomu. Cha msingi wewe nipatie hela yangu, endelea na matatizo yako. Kwani kiko wapi nini shida sasa hapo?
Ndugu yangu mimi nilipata bosi. Sasa bosi yenyewe majanga na shida. Sawa? Hapo unaponiona hapa huyo bosi wenyewe hata sielewi. Muda wote saa yote anaweza akatokea hapa. Bosi wenyewe hata eleweki. Maana anatokea. Anaweza akatokea fiu, akatokea hapa, sawa? Ndugu yangu nakuomba nivumilie. Wewe nivumilie mimi ndugu yako.
Kwa hiyo bwana nataka kuniambia wewe hauli wewe. Hunywi maji wewe. Eh? Kwa nini unashindwa kuweka hata shilingi 1000 1000 ndugu yangu ikafikia shilingi 5000 kwa kipindi hichi ambacho mimi nimekuvumilia sijakuona na kuja kukutana leo hapa njiani kweli ndugu yangu? Eh bwana, nipatie hela yangu.
Tutaonana kwanza. Eh?
Wewe bwana Tomu, unanipangaje?
Ngoja. Kibidi ngoja.
Wewe bwana Tomu.
Ngoja, ngoja atakuja sasa hivi huyo.
Bwana Tomu.
Ah. Mke wangu.
Mume wangu, vipi mbona sikuelewi?
Mke wangu. Hamna tatizo.
Unajua mume wangu Tom, sio kawaida yako kuona kwenye hali kama hii.
Mke wangu niko sawa tu.
Kumbuka mimi ni mke wako.
Mke wangu.
Kwa kuna shida za kuniambia na kwa una wasiwasi sana. Kwani malaria yamepanda kichwani au?
Mke wangu bwana mimi mzima bwana, sawa? Kuna matatizo tumetokea hapa, sawa? Vipi? Mzima?
Mimi mzima.
Eh? Hakuna mtoto aliyekuja?
Hapana, hamna aliyekuja.
Hakuna mtu aliyekuja kuniuliza mimi? Ah. Hakuna mtoto mtu wa kike aliyekuja kuniuliza mimi?
Hamna. Kwani kuna nini mume wangu? Unadaiwa?
Ah ah. Mke wangu wewe acha tu. Matatizo. Ah.
Sasa matatizo ambayo huwezi kuniambia wakati mimi ni mke wako, niambie nijue nitakusaidiaje Tom.
Mke wangu.
Kwani mume wangu vipi unaumwa malaria yamepanda kichwani au?
Ah ah, mke wangu usinione kama taira. Mimi hapa sielewi, naona mbili haikai, tatu simami, natamani nisimame, natamani nikae, yani sielewi. Unajua sielewi. Sikia. Cha msingi hapa cha kufanya uwe makini. Ah, ukiwa makini unaweza kumdhibiti. Anakuja muda wote anakuja. Sawa mke wangu.
Kwani tu mume wangu unadaiwa, sijui mimi sio kuelewa. Kama ni deni basi sisi tunalipaje? Lakini Yesu uniambia sijui nini, mimi sikuelewi unajua.
Mke wangu. Ah. Afadhali ingekuwa deni mimi ningekwambia na tuchukue chochote cha ndani tulipe. Lakini sidaiwi. Hayo yalinikuta zaidi ya madeni. Zaidi ya shida mke wangu. Sawa? Msingi hapa sawa. Ili tukae vizuri tuongee. Naona mwili bado kama unatoka jasho. Kanitafutie maji ya baridi. Usilete maji ya moto.
Sawa.
Maji ya baridi. Nitoe hili jasho nahisi kama kuna kitu ndani. Sawa?
Basi sasa kuandalia mume wangu.
Fanya hivyo haraka.
Mume wangu. Kama kuwa ndio ushaoga basi nielezee ambacho kinachokusibu.
Mke wangu, ni stori ndefu. Nikikwambia stori ndefu, ni stori ndefu hasa. Kitu kilichonipata mimi, mke wangu, binadamu yoyote kikimpata hawezi kuvumilia.
Una maana gani?
Mke wangu, unamkumbuka yule dada yule mnene mnene hivi, kanataka kuwa mweupe mweupe hivi?
Yule namkumbuka. Yule dada hata sifa zake tu nimpe. Ni mtu ambaye ni mkarimu na ni mstaarabu. Katusaidia sana, unajua sana mume wangu.
Kwa hiyo usilijue sasa na usikuagize. Yule dada hana ustaarabu wowote. Hana uzuri wowote. Kwanza ni mnyama, ni mdudu, mshenzi wa kutupwa. Mimi ndo nakwambia mke wangu.
Una maana gani mume wangu? Mbona una shukrani kiasi hicho? Mtu kajitoa kiasi kikubwa kutusaidia mambo mengi, yaani ametutoa mbali, leo unamsema vibaya kiasi hicho.
Wewe shukrani unaijua wewe? Eh? Shukrani kwa Disney, kwa mpango ule ambao kanaletea mimi shukrani. Eh? Ana shukrani yoyote yule, ni mshenzi tu kama washenzi wengine. Kitu alichonifanya mimi laiti ungejua wewe. Ah, hao angekufanya wewe. Uvumilivu ungekuwa huna. Unakumbuka vile vitu ambavyo vilikuwa vinaletwa hapa?
Ndio.
Sijui unga, mchele, mboga, eh?
Ndio nakumbuka.
Na hela nilizokuwa nagewa. Unakumbuka? Sasa vile vyote alikuwa anafanya yeye.
Basi yule dada anaonekana ni mstaarabu sana. Yaani kajitoa kiasi kwamba mpaka anatuangalia kwenye kula. Ni jambo la kumshukuru, nitampa shukrani zangu kwa kweli.
Unafanya kutoa meno, hii, jambo la heri, jambo la kushukuru, nashukuria. Hujui. Nakwambia wewe hujui. Sawa? Hujui yule alichokitenda yule. Yule mwanamke ni jini.
Hapana mume wangu.
Hapana, toa macho hivyo hivyo. Yule mwanamke sio mwanamke. Vibwanga vilivyoanza kunitokea mimi sijai kukwambia hata siku moja. Mimi alishanitokea usiku wa manane chooni. Ndio mwanangu wa kwanza kujua yule si binadamu. Ananitaka. Baada ya kunitaka anataka mimi nimuoe yeye, na akanitafutia mganga. Baada ya kumtafutia mganga, mganga anataka kafara ya damu. Damu ni nani? Wewe mke wangu.
Mimi?
Wewe. Kumbe nani sasa? Lakini tu tushukuru Mwenyezi Mungu. Labda yale mashetani yako yale yako karibu na wewe. Na mimi mizimu ya kwetu kule kusini kule yapo karibu na mimi. Na ndio maana mpaka sasa hivi unapumua na unaishi vizuri. Na kiuzuri yule mganga alinisaidia vizuri tu. Kikweli apewe sifa zake. Wakipatikana waganga kama wale, nchi yote inakuwa na busara nzuri sana.
Unajua navuta picha simpatii jibu, ni msichana mstaarabu, msamaria mwema, yaani muonekano wake jinsi unavyosema hafanani.
Wewe nikuulize tu swali moja. Unajua wapi anapokaa?
Hapana, sijai kuona, ila alinielekeza maeneo hapo juu, sijai kumtembelea hata mara moja.
Hapo juu.
Ndio.
Mimi mara nyingi leo nakutana naye kwenye mti ama njiani. Na sijui anakaa wapi na sijui anatokea wapi. Kanionyesha kule shamba, lakini sijui kama la kwake.
Kwa hiyo mwanangu tunafanyaje sasa? Maana mtihani mzito huo.
Hapo cha kufanya hapo ndo tushukuru Mungu. Labda mizimu ya kwetu huko Rufiji imefanya kazi, au mizimu ya kwenu imefanya kazi.